أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa panabudi kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyotuwezesha na kutukutanisha katika hii Jumaa iliyokuwa ni mubaraka, lakini katika haya masaa yaliyokuwa mubaraka. Ndugu zangu katika imani, katika muda huu mchache, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, leo tutaweza kukumbushana ukumbusho ambao unasema al-imanu billahi wasabru ala aqdarihi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kusubiri katika zile kadari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala, au katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyompangia mja wake. Ndugu zangu katika imani, tukizungumzia maana ya imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani ni jambo ambalo ni muhimu sana juu ya Muislamu kujipamba nalo, kwani hakuna kufaulu isipokuwa kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ndugu zangu katika imani, kwani kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee ambayo inamfanya mja apate salama katika maisha ya dunia, lakini vile vile atakaporejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na msimamo katika imani yao. Ndugu zangu katika imani, tukizungumzia maana ya imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuamini kitabu chake ambacho ni Qur'an, lakini na kuamini kwamba kuna siku ya mwisho ambayo ni siku ya kufufuliwa, lakini vile vile na kuamini kwamba baada ya kufufuliwa kuna malipo ambayo mwanadamu atalipwa kile ambacho alichokitenda. Kwa hiyo lazima tushikamane na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na imani iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, katika upande wa sabru, kusubiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala huwalipa ujira ambao uliokuwa bila ya hisabu wale ambao watakaosubiri, kwani subira ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo mja atakaposhikamana na masala mazima ya subira kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomkadiria, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kutujaribu na mitihani ya aina mbalimbali. Kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kwetu sisi? Ametuahidi tusubiri kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayotupatia. Pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an, alipozungumza ndani ya Qur'an ndani ya Suratul Baqara, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kuwapa habari wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini kwamba kuna malipo, lakini vile vile wakaamini kwamba kuna siku ya kulipwa kwa yale ambayo aliyoyatenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa habari hii kwamba wala nabluwannakum, hatutoacheni hivi hivi, wala nabluwannakum, tutakujaribuni kutokana na mitihani mbalimbali, minal khawfi, kutokana na hofu, waljui, na njaa, wa naqsi minal amwal, lakini na kupungukiwa na mali, wal anfusi, na nafsi, wathamarati, lakini na matunda. Lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza wabashiri sabirin, haya yote ambayo yatakowatokea wale ambao waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wape bishara iliyokuwa njema. Lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza wakina nani hao ambao wanayepaswa kupewa bishara iliyokuwa njema, ni wale ambao watakaopata msiba kwa wao husema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kwa hakika kwake yeye tutarejeshwa. Kwa ndugu zangu katika imani, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na subra ni vitu ambavyo ni muhimu sana juu ya Muislamu. Ni pale ambapo Ali ibn Abi Talib, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masiku akasema as-sabru minal imani bimanzilati ar-ra'si minal jasad, kwamba subra katika imani ya Muislamu yule ambaye aliyomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, basi subra thamani yake katika imani ya Muislamu ni mfano wa thamani ya kichwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Mimi na wewe tunafahamu kichwa katika mwili wa mwanadamu kina thamani gani. Kwa hiyo kwa sababu umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ukajipamba na subra, basi Ali bin Abi Talib anazungumzia katika jambo hili kwamba yule ambaye aliyomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala au nafasi ya subra katika imani ya mja, basi ni sawasawa ya kichwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Lakini baada ya kuzungumza maneno hayo, Kwa kuwatanabahisha na kuwapa bishara wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza ala la imana lima la sabara lahu, tambueni enyi Waislamu, hakuna imani kwa yule ambaye asiyokuwa na subira kwake yeye. Kwa sababu gani? Ukikosa kwako wewe subira, Muislamu, ina hatari kubwa kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana iliyokuwa mbaya, lakini vile vile ina hatari kubwa kwako wewe kuingia katika masala mazima ya shirki na kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapa bishara wale ambao watakojipamba na sifa ya subira, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Wala nabluwannakum, kwa hakika tutakujaribuni nyinyi, bishai'in, kutokana na vitu mbalimbali, min alkhawfi, kutokana na hofu, aima iwe hofu ya mtu mmoja mmoja au iwe hofu ya watu wote, watu kwa ujumla watu. Allah subhanahu wa ta'ala vyote hivi ameviweka katika upande wa majaribio. Waljui, lakini vile vile na njaa, kupatwa na mtihani wa njaa, kukosekana na chakula. Hii ni miongoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa bishara watakaosubiri pindi watakapokutwa na mitihani hii. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza wa naqsin min al-amwal, kupungukiwa na mali. Kila kukicha unashangaa mali zako zinapungua, kila kukicha unaona kwamba mifugo yako inapungua. Basi ni juu yako wewe kujipamba na masala mazima ya subra. Wal anfus, lakini vile vile na nafsi, kufiwa na watu wa karibu, baba, mama, mtoto. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinahitaji kusubiri, kwani tunafahamu uchungu wa mtu kufiwa na baba yake au uchungu wa mtu kufiwa na mama yake, au na uchungu ambao mtu unampata pale ambapo atakapopoteza mtoto wake. Vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala amevizungumzia kwa sababu ameona kwamba hii ina athari gani kwa mwanadamu, au mitihani hii ina uchungu gani pale ambapo utakapompata mwanadamu katika nafsi yake. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akataja mitihani hii, lakini hakuishia kutaja mitihani hii, lakini baadaye akawabashiria wale ambao watakaojipamba na subra, wabashiri sabirin. Haya yote, njaa, kupungukiwa na mali, lakini kufiwa nafsi, zote hizi akawabashiria bishara iliyokuwa njema wale ambao watakaosubiri. Akasema watu wenye sifa ya subra ni wale ambao pale ambapo watakapopata mitihani wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kwake yeye tutarejeshwa. Leo katika jamii yetu mtu anakuja kusema kwamba labda kusema hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kanikadiria, lakini baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mtu atakapopatwa na msiba hakubali, lazima ingie katika masala mazima ya shirki. Baadaye ya kushindwa sasa ndiyo anasema huu ni mtihani au nisubiri Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa. Hapana, lazima pale ambapo utakapopatwa na mtihani kwako wewe, jambo la kwanza la kutanguliza ni subira, kusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemuandalia malipo ambayo hayana hesabu kwa yule ambaye atakojipamba na kusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, subira ina muhimu mkubwa katika nafsi au katika moyo wa imani ya Muislamu. Muislamu inapasa ujipambe na sifa ya subira. Muislamu mu'min uliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, inapasa ujipambe na subira, kwani kuna mashaka makubwa katika imani yako pale ambapo utakapokosa subira. Utakaa chini kwa sababu huna subira. Ukikupata mtihani utamdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya, lakini vile vile utamdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekuonea, lakini vile vile utamdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila siku ni wewe tu. Kwa hiyo Muislamu au mu'min aliyomwamini Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa hii. Mu'min sifa yake ni kujipamba na subira na kumsubiri na kusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kusubiri. Katika upande wa subira, wanawachuoni wakagawanya katika vigawanyo vikuu vitatu. Kuna asabru ala aqdari llah, kusubiri katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala zenye kuumiza. Lakini asabru ala maharimillah, lakini kusubiri katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoharamisha. Lakini vile vile kusubiri katika maasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kusubiri katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotanguliza kuzungumza maswaibu, mitihani mbalimbali ambayo yanayompata mu'min, inapasa kwake yeye kusubiri. Maisha magumu, mambo yoyote ambayo yanagusa katika nafsi yake, inapaswa kwa mu'min ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala asubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani malipo ya subira hayana hesabu. Malipo ya subira hayana hesabu. Moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kukulipa kwa kile ambacho ulichosubiri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujipambeni na subira, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kwa ile ambayo subira tunayesubiri kutokana na mitihani ambayo inayotupata. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi farada alayna ta'alluma shara'i' al-Islam wa ma'rifata sahih al-mu'amalati wa fasidiha lita'rif al-halal wal haram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na hutuba yetu ya pili ambayo inazungumzia maudhui yake ni masala mazima. Jambo la kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jambo la pili kusubiri kutokana na mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia. Subira ni jambo ambalo ni muhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja ndani ya Qur'an kama alivyosema al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni huyu akizungumzia jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala ametaja subira ndani ya Qur'an, akasema dhakara Allahu sabrun fi 90 mawdhi'an min kitabi. Kutokana na umuhimu wa subira, Allah subhanahu wa ta'ala akataja mara ya 90 ndani ya Qur'an, kwa sababu subira ni muhimu sana kwa muumini yule ambaye aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kujipamba nayo. Kwa lazima tusubiri kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia, lakini vile vile lazima tusubiri kutokana na mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia nayo. Na subira inakujaje ndugu zangu katika imani? Subira inakuja pale tu utakapopatwa na mtihani, na wala subira haiji baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala subira haiji baada ya kuingia na kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana iliyokuwa mbaya. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea akamkuta mwanamke akiwa analia na kuomboleza katika kaburi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofika katika kaburi lile, akamuhusia yule ambaye alikuwa akilia na kuomboleza katika kaburi lile. Lakini yule ambaye alikuwa akilia kwa uchungu kutokana na kumpoteza ndugu yake, baada ya kupata usia ule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaika anni, niache bwana, hujui kwamba mimi nimeumiaje kutokana na hiki ambacho kilichonipata. Basi baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu ambao waliokuwepo kipindi tukio lile linaendelea pale, akaulizwa yule ambaye alikuwa akiomboleza pale kwamba unamjua yule ambaye alikuwa akikupa nasaha hizi? Yule akasema kwamba mimi simjui, lakini baadaye akaambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ni mjumbe wa Allah, alikuwa akikuhusia katika masala mazima subra. Lakini baadaye alivyofahamu kwamba kumbe yule ni mtume wa Allah, akakimbia moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje?
Asabru inda sadamati lula, sabra kusubiri ni pale ambapo jambo la kwanza linakupata pale ukafanya subra. Na wala subra haiji baada ya kupatwa na mtihani kisha ukahangaika huku na kule, kisha ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya mambo ambayo yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye sasa, baada ya kushindwa, ukakaa chini kisha na kusema subiri nimwachie Allah subhanahu wa ta'ala, atanilipa kutokana na kile ambacho alichonipatia au kutokana na mtihani ambao alionipatia Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa. Hapana, isipokuwa subira inahesabika pale tu utakapopatwa na mtihani, umefiwa, mali yako kupungua, hofu, ukasubiri kwamba hivi vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukashikamana na subira, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukulipa kutokana na subira yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tushikamane na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tukishikamana na imani, lakini vile vile tukashikamana na subira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaondoa dhana ambazo hazifai kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutapata maisha yaliyokuwa salama na maisha yaliyokuwa kheri katika maisha yetu, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipozungumza, wajadna khaira aishina bisabr, si tulipata maisha bora baada ya kushikamana kwetu sisi na subira. Ukishikamana na subira na ukatarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Lakini ukikosa subira katika nafsi yako, basi utampa nafasi shetani baadaye na kukuingiza wewe hofu, lakini baadaye ukajizidishia matatizo mengi na mengi kwa sababu umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujipambeni na imani, lakini vile vile tusubiri kutokana na mabalaa na matatizo na hali yoyote ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukadiria kwayo, lazima tusubiri, kwani hafeli au hapati hasara yule ambaye mwenye kusubiri na kutarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapati hasara yule ambaye mwenye kusubiri na mwenye kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu hapati hasara, isipokuwa atapata hasara yule ambaye akakosa subira katika imani yake, kwa sababu ukiwa ukikosa subira katika nafsi yako, inawezekano kabisa kutoka katika imani yako. Utakapomdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya, utakuwa umetoka nje ya imani yako. Utakapoenda katika masala mazima ya shiriki kwa mganga, uko nje ya imani yako, lakini vile vile umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni mambo ambayo yanaenda kinyume na Uislamu na dini yetu, lakini vile vile inaenda kinyume na mafundisho yetu na imani yetu. Kwa hiyo tujitahidini, Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi katika mambo yetu, kujipamba na subira, lakini vile vile na kujipamba na imani ya kisawasawa, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikia maneno kisha na kuyafanyia kazi, lakini vile vile na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusubiri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Aqimi salah.